Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokuarifu katika mwanzo wa taarifa hizi za Mbiu ya KTN, ni kuwa hii leo katika sehemu ya mahojiano tunazungumzia swala la bima na umuhimu wa bima na jinsi ambavyo unaweza kupata fidia wakati ambapo labda unapata ajali katika magari ya abiria. Hapa studioni basi tuko naye afisa wa bima ambaye ni Jared Momanyi kutoka kampuni ya bima ya ICA Lion. Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante, asante.
Kwanza kabisa, hebu tueleze umuhimu wa kuwa na bima katika gari lako ni gani?
Mashirima, kwanza nataka kushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umeweza kunipatia ili tuweze kuelezea taifa kuhusu umuhimu wa bima. Bima iko aina mara mbili, kuna bima ya maisha na pia kuna bima ambao inachukuliwa kwa ajili ya ajali na vitu kama hivyo. Na unapoangalia bima ya gari ni kwamba kuna ile inaitwa comprehensive insurance na pia kuna third party insurance. Kwa hivyo unapopata ya kwamba gari za kibinafsi hasa huwa zinachukua sana sana bima ya comprehensive, na kuna baadhi ya gari za uchukuzi ambao pia zinachukua comprehensive, lakini nyingi zao huwa ziko na third party. So unapopata ya kwamba ajali imetokea kama vile ilifanyika hivi juzi pale Naivasha, ni kwamba kama ulikuwa umechukua bima ambayo ni comprehensive, basi wale ambao wamehusika hata mwenye gari watafidiwa na kampuni za bima. Lakini kama ulikuwa umechukua third party kwa mfano, ni kwamba mwenye gari yeye hatafidiwa, lakini wale ambao wameathirika kwa sababu ya ajali ile ndio wataweza kushughulikiwa na kampuni ya bima.
Naam. Na kuna tofauti gani kama unaweza kutueleza kuhusiana na bima ambayo ni comprehensive na hii nyingine ambayo ni third party?
Labda niseme kwamba comprehensive inaangalia yule ambaye ni mwenye gari kijumla, ya kwamba maslahi yake yameangaliwa na pia chombo chake ambayo ni gari yenyewe inaangaliwa. Kwa hivyo kukitokea ajali ni kwamba mwenye gari atafidiwa. Kama gari ilikuwa imeharibika kutokana na ile ajali, anaweza karejeshewa gari mpya, na kama ameathirika, ameweza kuumia, anaweza hata akashughulika katika hali ya matibabu. Lakini upande mwingine ni kwamba third party ni kwamba itashughulikia ajali ambayo imefanyiwa kwa mtu mwingine, lakini sio yule mwenyewe mwenye chombo hicho. Tuseme kwa mfano a pedestrian for example, and there's a car that has hit the pedestrian, so the pedestrian atashughulikiwa katika jambo hilo.
Oh, lakini yule ambaye yuko ndani ya gari hatashughulikiwa?
Yeah. Yule, unless there are special clauses, because kuna provision ambazo zimetolewa pale na different companies ambayo inaweza shughulikia kama zimewekwa, lakini hasa ni kwamba third party inashughulikia outside mwenye ile rasilimali ambayo imehusika katika ajali ile.
Naam. Na kama tuseme mtu amehusika katika ajali na yuko katika gari la abiria, atapata fidia kwa namna gani?
Kuna njia mbili ya kuweza kuangalia jambo hilo, na nafikiri unaashiria kulingana na kile ambacho kimefanyika, ajali ambayo tumepata pale Naivasha. Jambo la kwanza ni kwamba mtu huyu ambaye amehusika na ajali huenda alikuwa na bima. Hiyo ni jambo la kwanza. Ama gari ambayo alikuwa anasafiria huenda ilikuwa na bima. Kwa hivyo kama mtu huyu alikuwa na bima yake binafsi, kampuni ile ambayo alikuwa amechukua bima nayo itamfidia. Na kama gari ile ambayo alikuwa anasafiri ilikuwa na comprehensive insurance pia itaweza ikamfidia. Kwa hivyo itategemea arrangement ilikuwa namna gani.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo kama huyo mtu hana bima binafsi, atahakikisha vipi kuwa amepata fidia kutoka kwa bima ambayo ilikuwa inasimamia gari hilo ambalo alikuwa anasafiria?
Asante. Jambo ambalo huwa linafanyika ikiwa unasafiri na ile gari kulingana na sheria za nchi yetu ni kwamba ile gari ambao msafiri alikuwa ndani kama iko na bima, basi itabidi details za ile gari ambayo imehusika katika ajali iweze kuchukuliwa ili follow up iweze kufanywa ili kampuni ambayo ilikuwa imetoa bima katika gari ile iweze kushughulikia hali ya kuweza kufidia yule ambaye ameweza kuathirika katika ajali.
Naam.
Yeah.
Na kuna tofauti kati ya ile bima ama yale malipo ambayo unapata kama fidia iwapo ni wewe umesababisha ajali ama ni mtu mwingine ambaye amesababisha ajali ya gari lako?
Kama kuna mtu mwingine amesababisha ajali kwa gari lako, tuseme wewe ni mwendeshaji gari na mtu mwingine Amesababisha ajali itokeze kwa sababu ya carelessness yake, basi yule mtu na ile kampuni ambaye imempatia bima atachukuliwa hatua. Kwa hivyo kampuni ya mwenye huyu ambaye kwa katika hali ya hatia itafuatilia yule ambaye ameweza kusababisha ajali hiyo ili fidia iweze kutolewa kwa yule ambaye amehusika katika ajali hiyo.
Naam, naarifiwa kuna mtu ambaye anafahamika kama Peter Kongo ambaye anatupigia hivi sasa kutoka sijui ni hospitali gani, labda unaweza kutueleza uko katika hospitali gani na swali lako ni lipi?
Niko Nairobi East Hospital.
Halo?
Hello.
Peter, tueleze swali lako. Halo, unatupata vizuri?
Sasa nakusikia vizuri.
Sasa tueleze swali lako.
Sasa mimi niko Nairobi East Hospital. Hapa nililetwa baada ya kupata ajali nilipogongwa na gari. Sasa kufika hapa nikafanyiwa operation, nilikuwa nimegongwa kwa kichwa vibaya. Nikatolewa skull ya kichwa ikawekwa kwa tumbo. Sasa bill imepanda sana juu nadaiwa 2.2 na bado hiyo anakurudisha hiyo skull bado inataka 700,000.
Endelea.
Sasa naomba usaidizi, watu waweze kunisaidia ili hii bill ilipike nimalize kutibiwa. Juu hata saa hii sitibiwi, nimekaa hapa tu bure.
Okay, ni kuwa uko na bima, unauliza swali kuhusiana na bima ama ni jambo lingine tofauti? Sijakuelewa vizuri swali lako. Linahusiana na bima ama ni swala lingine tofauti?
Nataka usaidizi, kusaidiwa nilipiwe hii bill ilipike ili niweze kumaliza kutibiwa.
Okay, labda kama umemwelewa.
Labda kwanza nasema pole kwa ndugu yetu ambaye aliweza kuhusika katika ajali na amesema amekaa hospitalini kwa muda na kuna gharama ambayo ameweza kupata kutokana na vile ajali iliweza kufanyika. Ningemuomba ndugu wetu kama waliweza kuchukua details za ile gari, kwa sababu gari ambayo inatembea barabarani kulingana na sheria za traffic kuna bima ambayo huwa iko nayo. Kwa hivyo waweze kujua hii gari iko na bima na kampuni gani ya bima ili waweze kufuatilia. Na kama vile nimetangulia kuelezea ni kwamba kama ilikuwa comprehensive atafidiwa, hata pia hata kama ni third party, kwa sababu aligongwa na gari, kama ni third party bado ataweza kufidiwa aweze kushughulikia matibabu yake hospitalini.
Naam, Peter, sijui kama bado tuko na wewe. Naam, kama Peter bado unanisikia, umeweza kumsikiza Jared hapa vile alivyosema.
Nakusikia.
Je, uliweza kupata nambari ya usajili ya gari ambalo lilikugonga?
Details.
Mi nilikuwa mwezi wa 7 na gari ikaenda. Sasa watu wenye walikuja kuniokoa walikuwa watu wapita njia, ndio waliita ndugu zangu. Ndugu zangu wakaja wakanipeleka hapa hospitalini Nairobi East. Sasa nikalazwa hapa nikapelekwa ICU. Hapo juu nilikuwa nimegongwa kichwa vibaya, ilikuwa inavuja, nikafanyiwa operation, nikatolewa hiyo skull ya kichwa ikawekwa kwa tumbo. Sasa bado mpaka saa hii iko kwa tumbo.
Ajali ilitokea lini?
Ilitokea mwezi wa 7 tarehe 18 Australia Nanyuki Road.
Na mbali na, umesema hujui nambari ya usajili ya gari, lakini unaweza kujua labda ilikuwa gari aina gani ama kama lilikuwa.
Gari nilijua baadaye juu ndugu zangu walipokuja walijua ni gari ilikuwa KAN 807Y.
Kwa hivyo kwa swala kama lake, najua gari lililomgonga ni gani. Kwa hivyo atachukua hatua gani ili aweze kufikia wahusika ili waweze kumsaidia?
Nafikiri Mashirima, ni jambo la muhimu ya kwamba mwathiriwa ako na nambari za usajili ya gari hilo. Kwa hivyo lile ambalo linahitajika sasa ni kwamba aweze kuhusisha polisi ambao watatafuta gari hilo liweze kupelekwa katika police station, na wataangalia waweze kuona ilikuwa na bima aina gani ili waweze kushughulikia mwathiriwa katika jambo hilo.
Naam.
That is very important because kama angekuwa na that information Ingekuwa na changamoto because it could have taken long, lakini sasa kwa vile ako na nambari ya usajili inakuwa rahisi kwake kuweza kufuatilia ili aweze kusaidika.
Naam, na katika ajali kama iliyotokea siku ya Jumamosi ya Naivasha ambapo ni lori lilisababisha ajali ya haya magari yote. Sasa ni nani ambaye atalipa fidia hapa? Ni bima ya kila gari lililohusika ama ni bima ya lile lori ambalo itashughulikia yale magari yote na wote ambao walifariki ama kujeruhiwa katika ajali hiyo?
Asante. Kwanza nataka kutoa pole zangu katika ajali ya kule Naivasha. Ni ajali ambayo haijawahi onekana kwa sababu it's a series. Lori lilipata brakes alafu ndio likahusisha. So it's a bit complex. Ni swala ambalo ni gumu kidogo katika wataalamu wa mambo ya bima jinsi ambao watakaishughulikia, lakini kile naamini ni kwamba magari yote ambayo yaliweza kuhusika pale, zile kampuni zote za bima zitahusishwa katika kuweza kugharamia vifo ambao waliweza kutokea pale, hata majeruhi ambao waliweza kuumia kutokana na ajali ile.
Katika kisa kama cha yule ambaye ametupigia Peter Kungu, yeye aligongwa na gari lakini yuko hai. Kwa wale ambao wanafariki, familia inaweza kuchukua hatua gani kuhakikisha kuwa wamepata fidia ya mpendwa wao?
Kwa yule ambaye ako hai bado atagharamiwa katika hali ya matibabu, kwa sababu ndugu ameweza kusema ya kwamba aliweza kupata injury katika kichwa. Kwa hivyo atagharamika, na vile nimeelezea, nimetangulia kusema ni kwamba kutegemea na ni kampuni gani ambayo ilikuwa imempatia bima na ni aina gani ya bima ambayo ameweza kuchukua, anaweza akashughulikiwa katika matibabu. Lakini yule ambaye ameweza kuaga, basi itahitaji maaskari waweze kufanya uchunguzi wao, waweze kudhibitisha gari ambayo iliweza kusababisha na waweze kuangalia bima ile ili aweze kufidiwa kulingana na vile bima imeweza kuelezea pale.
Naam. Na ni katika msingi gani ambapo kampuni ya bima inaweza kukataa kulipa fidia wakati ambapo ajali inatokea?
Kuna njia nyingi ambao kampuni ya bima huenda ikakataa kulipa fidia. Kwa mfano, mtu amesababisha ajali kimakusudi. Ni wazi kwamba madereva wako tofauti tofauti katika barabara zetu. Kwa hivyo unaweza ukapata ya kwamba mtu labda alienda akalewa, kwa mfano, natoa tu mfano, na katika ile hali hakuweza kudhibiti gari jinsi inavyostahili akasababisha. Kwa hivyo assessors wanapokuja pale, ambao wale pia ni wataalamu, wakaweza kuangalia kile ambacho kilipelekea ile ajali kuweza kufanyika, wakiestablish ya kwamba it was intentionally done, basi huende ikakuwa vigumu kuweza kupata fidia kutoka jambo kama hilo.
Naam, na ni stakabadhi gani ambazo mtu anahitaji kuwa nazo ili kuweza kupata fidia kutoka kwa kampuni ya bima wakati ambapo ajali inatokea?
Ajali inapotokea, kama desturi ni kwamba lazima upate police abstract. Ukishapata police abstract, kuna pia details za yule ambaye mhusika pale ambayo itaambatanishwa, alafu kulingana na stickers ambazo zimetumika pale za ile gari ambayo imehusika katika ajali, inaweza fuatiliwa ile kampuni ile ambayo imeweza kutoa ile bima iweze kufidia yule ambaye ameweza kuathiriwa.
Naam, na swali la mwisho, kwa wale ambao huenda wanapata ajali zile zinasemekana ni ndogo ndogo, labda kuna mtu amemkwaruza mwenzake kidogo, kuna jambo lolote ambalo linaweza kusemekana ni kitu ambacho kampuni ya bima haiwezi kufidia kuwa ujisimamie mwenyewe?
Asante Mashirima. Nasema ya kwamba hakuna ajali dogo, hakuna ajali kubwa. Mara nyingi watu wengi wamechukulia kwamba labda aligwarusa kidogo, tuseme hata katika mwili wako, na unapata ya kwamba baada ya muda jambo hilo linaweza kukuletea madhara katika mwili wako. Kwa hivyo ajali yote ile, kama umehusika katika ajali, husisha askari, alafu procedure ambayo iko pale iweze kufuatwa, ile kama kuna kufidiwa uweze kufidiwa. Usiweze ukaja ukasema ya kwamba ni ajali ndogo. Ajali ni ajali.
Naam.
Kwa hivyo inaweza ikashughulikiwa kulingana na sheria za nchi.
Lakini kwa magari, yani isiwe kuwa kuna mtu ameumia vile labda mtu akugware kidogo gari lako na litoke rangi.
Aha. Aha.
Kuna wengi wanasema wengine huwa ni kusababisha tu msongamano wa magari, watu wanaweza kusonga na wakalipana kando.
Aha.
Hilo ni jambo ndogo sana kwa kampuni ya bima kuingilia.
Nimeona kwa barabara zetu hilo likifanyika, lakini ningependa ya kwamba maybe that is what you call gentleman settlement, ambao mnamalizana pale, kwa sababu saa zingine unapata ya kwamba jambo ni dogo, gari imeguzwa pale, labda rangi imetoka na mnaleta msongamano mkubwa barabarani. Kwa hivyo mnaweza settle out gentlemanly, alafu hiyo iweze kuisha namna hiyo. Uende ukatengeneza gari yako na mimi nikatengeneza langu, alafu tuendelee maisha.
Jared Momanyi, afisa wa bima katika kampuni ya bima ya ICA Lion, asante sana kwa kuweza kutueleza hayo yote kuhusiana na bima. Asante sana.
Asante, asante, asante Mashirima.